Bwana Yesu asifiwe na karibuni tena kwenye kipindi chetu cha leo. Leo ni siku ya tano katika mfululizo wa vipindi vyetu. Tunaangalia habari za majira ya kanisa, na leo nafikiri kwamba tutakuwa na kipindi cha mwisho kwenye majira ya majilio. Lakini kabla hatujaendelea, naomba tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwamba ulikuja kwa ajili yetu. Tunashukuru kwamba miongoni mwa mengi uliyoyafanya ni pamoja na kufundisha mapenzi ya Mungu kwetu. Asante kwamba mafundisho hayo tunayo kwenye neno lako takatifu. Tunaomba utujalie nasi kwa zamu zetu na kwa nyakati zetu tutumie muda kujifunza. Asante kwamba umetupatia pia na huu utandawazi ambao kama tutautumia vema ni nyenzo nzuri ya kupata mapenzi yako hata kama hatuonani. Maana zamani haikuwa rahisi jambo hili kutendeka, lakini kwa sasa umetupatia teknolojia, umetupatia hata hii mifumo ya kuweza kuwasiliana. Huyu yuko Afrika, mwingine yuko Marekani na mwingine yuko Asia au Ulaya, lakini tunaweza tukakutana mara moja. Basi uhimidiwe kwa utukufu wako na utupe hekima ya kuyatumia haya vizuri. Lakini muda huu kwenye kipindi chetu uwe nasi kwa Yesu Kristo. Amen. Ndugu zangu, kama umefuatilia hizi siku kadhaa nilizosema kuhusu majilio, utaona kwamba kuna mhamo kutoka maana halisi ya Adventus, majilio, na vile tunavyochukulia majira haya kwa kipindi chetu. Wakati neno majilio linatutaka tumsubiri mwenye nguvu na mamlaka, sisi tunakumbushana namna mwenye nguvu alivyokuja katika hali ya unyonge na kujishusha kabisa. Kwa namna moja au nyingine tumehama kutoka kumsubiri ajapo, tumekwenda kwenye kumbukumbu ya namna alivyokuja, tena kihistoria na kinyonge. Na kwa wengi wetu, hasa tuhubiripo na kuandaa mahubiri, huwa tunasahau kuonesha historia au kitu cha kale kinatuambia sisi leo hii nini, kinatutaka tufanye nini. Nakumbuka maneno na maonyo ya rafiki yangu mmoja daktari, na Mungu humtumia kwa kuhubiri neno la Mungu pia. Anasema kwamba wengi huwa tunapotea tuonapo muujiza au tukio fulani la ajabu ambalo Mungu amelifanya. Tunatekewa na tukio hilo, tunaacha ujumbe unaoambatana na tukio hilo. Ninaogopa kusema kwamba wengi huwa tunavutiwa na uzuri wa historia na kumbukumbu, halafu hatujishughulishi kuona kumbukumbu hii au historia hii inatutaka tufanye nini. Ndio maana baadhi ya watu walisema historia hujirudia, lakini nikwambie kwamba historia hujirudia kwa wale ambao hawajifunzi kutoka kwenye historia. Ukiona mwaka jana ulifanya kosa fulani na halafu unalifanya kosa hilo hilo na mwaka huu, maana yake wewe historia haikufundishi. Kwa ndivyo ilivyo hata kwenye hili jambo la kusubiri ujio wa Yesu. Yesu alikuja, wenzetu waliokuwa wanamsubiri wakati anatokea kumtambua. Maana yake hata sisi kama tunaendelea kujikumbusha na hii historia, lakini hatuoni historia inatuambia nini kwa nyakati zetu za leo, tuwe na asilimia nyingi tu za kwamba atakapokuja wengi tutashangaa tu. Watu wa Mungu, kwamba Yesu alikuja katika hali ya unyonge, hiyo ni hakika, maandiko yameweka wazi na tunayafundisha kila mara. Kwamba Wayahudi waliahidiwa kuwa Masihi wao atakuja na kwamba alipokuja wao hawakujua, ipo wazi pia. Maana wao walisubiri aje katika utukufu na tena kama mtu mzima, lakini alikuja katika hali ambayo hawakutegemea kabisa. Mambo haya yanatusaidiaje sisi leo? Yanatuletea ujumbe gani? Tuhubiripo kuwa Yesu alikuja kutuokoa wenye dhambi, tusisahau kusema atakuja sio kuokoa tena, bali kuhukumu ulimwengu.
Kwa hiyo haji tena na ile sura ya upole. Muda wa kampeni, muda wa kualika, muda wa kuita watu wamrudie Mungu, muda wa kubembeleza ulikuwa ni huo, na huu ambao ametupatia sisi leo tuendelee kualikana kwenye ufalme wa Mungu, kuitana, kuhubiria. Ujio wake wa mara ya pili utakuwa wa utisho sana. Hata hivyo tusiogope, maana huyu ambaye tunamsubiri atokee katika utukufu wake amesema yupo nasi wakati wote, na kama tunamkubali hawi tena mhukumu wetu, anakuwa rafiki yetu. Kwa hiyo tunamsubiri rafiki, lakini mwenye mamlaka. Maana yake tujue vizuri yupo nasi wakati wote kwa namna gani. Jambo la pili, tuhubiripo kuwa Yesu alizaliwa na katika jamii ya Wayahudi walikuwa wameandaliwa kwa miaka karibu 1000 ili ajapo wampokee, tuambizane kuwa alipowasili walishindwa kutambua kuwa amekuja. Hii ndio kwa sababu uhusiano wao na maandiko ulikuwa umeingiliwa na changamoto na madai ya maisha ya kila siku. Walijiona wanatumia muda mwingi kwenye kushughulikia madai ya maisha, wakasahau kupekua maandiko, kujifunza maandiko au kufundisha maandiko hayo. Kwa hiyo hawakujua siri za ufalme wa Mungu. Wenye kufundisha walikuwa busy, yani walitingwa na mambo ya kwao, na wenye kujifunza nao pia walitingwa na mambo ya kwao. Ndiyo maana kuna mahali Mungu kupitia Hosea analalamika na kusema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maanake maarifa ya kumjua Mungu yalikosekana. Wenye kufundisha hawakufundisha ipasavyo, na wenye kujifunza hawakujifunza. Hawakutumia muda kujifunza, walikuwa wametingwa na mambo. Na alipokuja hawakutambua. Na alipokuwa anawafundisha watu mapenzi ya Mungu, yuko miongoni mwao. Si tu kwamba hawakumpokea, bali walimfukuza kutoka kwenye ulimwengu wa walio hai, yani walimuua. Tupo kwenye kusubiri ujio wake. Miongoni mwetu wameteuliwa, wameitwa na kuandaliwa na kutumwa wakafundishe. Sijajua kama wanatofautiana kwa kiasi gani na wale watumishi waliotingwa nyakati zilizo nyuma. Lakini hata hawa wanaofundishwa na kujifunza, sijajua wanatofautiana gani na wale Wayahudi ambao ilikuwa wafundishwe nyakati zile, lakini walikuwa busy na mambo ya kwao. Tofauti na ujio wa kwanza, kwenye ujio wa pili wale ambao walijiandaa kumpokea wataondoka naye. Ametuonesha namna ya kujiandaa, ni kumkubali yeye kuwa ujio wake uliokuwa kwa ajili yetu, wokovu aliouleta ulikuwa ni kwa ajili yetu, na mafundisho aliyowafundisha yalikuwa kwa ajili yetu, na kwamba sisi pia kama kundi na kama watu binafsi tutende haki na kuishi kwa kuihubiri haki hiyo. Lakini pia tuijue kweli na kuiishi kweli hiyo. Tukiruhusu maisha ya kila siku yatuhamishe kwenye kusudi la Mungu, hatuwezi kupona. Maana ili tufaidike lazima tushindwe kutenda haki, na ili katika mazingira fulani tuwe salama lazima tudanganye. Kwa hiyo hatutasema kweli, hatutahubiri kweli, hatutaisimamia kweli. Na kwa namna hiyo tutakosa ujasiri wa kuwa mashahidi wa Yesu katika ulimwengu huu, maana wanayotenda walimwengu ndiyo ambayo hata sisi kama wafuasi wa Yesu tuliopaswa kuwa nuru kwa ulimwengu tunayatenda. Majilio yatuandae kuwa tunamsubiri Yesu aliyekuja katika nguvu na utisho, na kwamba akiisha kuja hakutakuwa na muda wa kufanya mapatano tena. There won't be any compromise. Yeah, ndivyo ilivyo. Na kwa namna hiyo basi tutumie muda huu vizuri kujitakasa, maana muda wake wa ujio umekaribia sana. Hapa mwishoni nitasoma mstari mmoja tu, miwili nadhani, kutoka waraka wa kwanza wa Yohana Sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa. Basi Mungu azidi kutulinda, Mungu azidi kututakasa, ili majira haya ya Majilio tunavyoendelea kujikumbusha namna alivyokuja, kama ambavyo kanisa letu limepanga na kuamua, na kwenye kalenda zetu za kila siku tunapoendelea kupitia masomo ya kutukumbusha namna ambavyo Yesu alikuja, tusisahau kukumbushana ya kwamba huyu Yesu aliyekuja katika unyonge huo atakuja tena, lakini katika utukufu. Na kama atakuja katika utukufu, basi tujiandae kukutana naye katika huo utukufu. Asante na Mungu akubariki. Tutaonana tena wakati mwingine Mungu akipenda. Asante.